Hujambo mwanafunzi na karibu katika somo letu la leo. Ningetaka tuangalie fasihi simulizi, maswali ya kudurusu. Na tunafafanua njia nne ambazo fasihi simulizi imeathiri fasihi andishi. Na jinsi ya kwanza ni maudhui, tunaona kwamba baadhi ya maswala yanayoshughulikiwa katika fasihi simulizi ndio yanayoshughulikiwa katika fasihi andishi. Maudhui yanaangazia maadili katika jamii kama vile ubinafsi, usaliti, ufisadi na mengine kama uwajibikaji na bidii hayo yote. Pili ni dhamira, na dhamira tua ni lengo, na tunaona kwamba lengo la fasihi simulizi ni sawa na fasihi andishi hivi kwamba zote huadilisha, huelimisha, hukuza utamaduni ikiwemo malengo mengine. Tatu, tunaona nyenzo na malighafi, kumaanisha kuwa zote hutumia lugha kupitisha ujumbe. Fasihi simulizi hutumia sana viziada lugha huku simulizi ikitumia tamathali za usemi na mbinu za kimtindo. Kisha tuna usimulizi, tunaona msingi wa fasihi simulizi ni masimulizi. Baadhi ya kazi za fasihi andishi pia zina masimulizi yanayoendeshwa kupitia nafsi ya tatu au ya kwanza. Pia tuna utendaji, tunaona kwamba fasihi simulizi ni tendi, vivyo hivyo, kuna baadhi ya vipera vya fasihi andishi ambavyo vimechukua utendaji huo kama vile tamthilia. Sita, tuna fani, na wakati ambapo tunaangalia fani, kitu cha kwanza tunaangalia ni ploti. Ploti tunasema kwamba fasihi andishi imechukua fani ya mtiririko wa vitushi kutoka kwa fasihi simulizi. Kazi za fasihi andishi huwa na muwala sawa na fasihi simulizi. Pili, katika fani tuna wahusika, na fasihi andishi hivi leo hutumia wahusika walioachiwa fasihi simulizi kama vile wanyama, mazimu, mizimu. Uvumbuzi wa maandishi umepelekea aina hizi za fasihi kuathirika kihusika. Pia kuna nyimbo, tunaona kwamba mtabaji wa ngano kwa kawaida hutumia nyimbo. Vile vile kazi nyingi za fasihi andishi sasa zimekumbatia nyimbo. Pia tuna fantasia, na fantasia hupatikana katika baadhi ya ngano. Katika ulimwengu wa fasihi andishi kuna baadhi ya riwaya, tamthilia na hata hadithi fupi zenye mandhari dhahania au za kifantasia. Kisha tuna safari. Motifu ya safari ambayo awali ilijitokeza katika kazi za fasihi simulizi pekee kama vile ngano, sasa zinadhihirika katika fasihi andishi. Eleza umuhimu wa hojaji katika kukusanya data za fasihi simulizi. Umuhimu wa hojaji, kwanza tunaona ni ya gharama ya chini, ama hojaji ni ya gharama ya chini. Maswali yanaweza tumwa na kujibiwa bila kusafiri hadi eneo. Pili, mtafiti anaweza kufikia idadi kubwa ya watoaji habari kwa kipindi kifupi kwa sababu hojaji nyingi zinaweza kutumwa hata kwa njia ya posta. Yaweza kutumika katika mahojiano kama mwongozo kufidia udhaifu wa mhojiwa. Pia humpa mhojiwa muda wa kuwazia swali na kufanya uchunguzi kabla ya kujibu. Tunaona kwamba hojaji kwa kawaida hazina athari za mtafiti kama vile hayupo zinapojazwa. Pia huweza kubadilishwa kulingana na kiwango cha wajazaji au wahojiwa. Na mwisho huokoa muda sababu mhoji anaweza kuiacha kwa mhojiwa ijazwe bila kusubiri. Bainisha namna mtaala wa elimu unavyokuza fasihi simulizi shuleni, na tunaona kwamba mtaala umeshirikisha somo la fasihi simulizi kufundishwa shuleni. Pili, tumeona umepelekea kuajiriwa kwa walimu wanaofundisha somo la fasihi simulizi shuleni. Tatu, umepelekea kuchapishwa kwa vitabu vya fasihi simulizi vinavyotumika katika viwango mbalimbali vya elimu katika shule mbalimbali nchini. Nne, umetoa nafasi ya kuwepo kwa mashindano yanayoendana na mitaala ya sanaa na muziki kila mwaka katika viwango mbalimbali mpaka vya kitaifa. Tano, umepelekea utafiti zaidi kufanywa katika vyuo vikuu na vya kiufundi kuhusu fasihi simulizi. Tunaona kwamba pia mtaala umefanya serikali kutenda mgao katika bajeti wa kuangazia maswala ya fasihi simulizi na turathi za jamii. Eleza wajibu wa nyimbo katika jamii. Kwanza tunaona kwamba nyimbo huburudisha, hutumiwa kufurahisha, kustarehesha na kusisimua. Pili, hukuza maadili au hurekebisha tabia.
Pia hutambulisha jamii kwa kusawiri shughuli za maisha ya jamii iliyozibuni. Tunaona ni mbinu ya kuhifadhi na kuendeleza utamaduni wa jamii. Pia hupitisha amali na mambo ambayo jamii inayodhamini. Pia hutumiwa kuhamasisha watu na kuchochea hisia za kuchangamkia jambo fulani. Huakisi ukwasi wa tamaduni za jamii. Pia hukuza ubunifu miongoni mwa wanajamii na tunasema pia ni kazi kwa sababu wanajamii huweza kuchuma kutokana na weledi wao katika uimbaji. Pia tunaona kwamba nyimbo zina ubaya wake. Kwanza zinaweza kuleta uhasama baina ya jamii. Pia zinaweza kuendeleza maadili yasiyofaa. Tunapendekeza mbinu za kutafiti vipera vya fasihi simulizi. Mbinu hizi ni kutazama, kushiriki, kurekodi, kutumia hojaji, kusikiliza na mahojiano. Na ni vyema uweze uende kuangalia kila mbinu ina umuhimu wake na pia mbinu ina manufaa yake na kadhalika, ni vyema udurusu. Pia fafanua vizingiti vinne vinavyokumba ngomezi katika jamii. Kwanza ni mwingiliano wa makabila tofauti hauruhusu sana sana matumizi ya ngomezi. Pili, maendeleo ya teknolojia hayaruhusu ngomezi, kwa mfano, simu, mtandao na barua. Na wanajamii wengi wamekuwa binafsi, hawezi kuitikia ngoma ikipigwa. Pia kuna ukosefu wa usalama, wanajamii wanashambuliwa wakiitikia wito wa ngomezi. Kumbuka kwamba ngomezi tulisema kwamba ni matumizi ya ngoma ili kupitisha ujumbe fulani. Na vizingiti hivi tumeona kwamba vimekumba ngomezi hasa katika teknolojia kwa sababu siku hizi ukiwa na shida yoyote unaweza piga simu, unaweza tuma barua na kadhalika. Na pia tunaona kwamba wanajamii wengi wamekuwa binafsi, hawezi kuitikia ngoma ikipigwa na mwisho ukosefu wa usalama, wanajamii wanashambuliwa wakiitikia wito wa ngomezi. Ni hayo tu kwa sasa, hadi wakati mwingine, shukran.